Wiki ijayo nitaongea, nataka kuachana mpira. Mpira umenitengenezea marafiki wengi, lakini umenitengenezea maadui wachache ambao sitaki niendelee kuwa maadui nao. Kwa hiyo wiki ijayo nitaongea kuhusu mpira. Siutaki tena mpira, kwa hiyo sifikiri kuendelea kufanya kazi ya mpira. Na of course na project nzuri zilikuwa kwa ajili ya nchi yangu ambazo nimezipata nchi za Ulaya, lakini naamua kuachana na kila kitu kwenye mpira. Kwa hiyo next, nadhani in few days nitazungumzia kuachana na mpira. Mpira umejaa uadui mkubwa, umejaa watu ambao wanadhani sio wanadhani, ukubwa wa jina langu unawafanya watu watengeneze uadui tu, hamna jambo lolote, na mambo ya ushabiki, usimba na uyanga. Kwa hiyo in next few days nitazungumza na Watanzania very very serious, very very serious, narudia very serious, kuachana na mambo ya mpira, niishi maisha yangu, sababu mimi maisha yangu naweza nikaishi bila mpira. Mimi mpira is not my baba wala my mama wala yani ni so, kwa hiyo taishi tu na maisha takwenda, na own vitu vingi na biashara zinakwenda, mlipa kodi. Kwani nikagombana na watu kwa ajili ya mambo ya kwa sababu Haji maarufu, kwa sababu Haji branda, yani ni shehe unaoachia. Nilichokifanya kwenye mpira kinajulikana, asiyetaka kukitambua basi nilichokifanya kila mtu anakijua, usiyetaka kukubali unaacha. Lakini mimi nakusudia kwa dhati kabisa niachane kabisa kabisa na mpira. Na mimi uzuri wake nikiachana kitu naachana nacho moja kwa moja. Yaani kama vile mwanamke, mimi nikikuacha na kuacha, yani totally. Yaani sio kwa baadaye kuna kuwa na kutumia na message sijui ya na hivyo hivyo mpira nitauacha kabisa, wala utanisikia kuzungumza hata habari ya utani ya Simba na Yanga nitaacha, naacha maisha yaendelee. Kwa sababu nini? Nitakuwa naepusha familia yangu na mimi vifo visivyotarajiwa. Ikiendelea kukaa kwenye mpira, wallahi kuna siku mtashuhudia umati wa watu wanaenda kunizika bila sababu. Kwa nini? Ni familia yangu mi bado ndo kwanza nimeanza kusomesha level ya university sekondari. Kwa nini nipoteze familia yangu kwa sababu ya majungu ya mpira? Nchi haina yani sisemi haina, ina wewe unaweza tu ukawa fulani